Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametuamsha salama tena leo siku ya Ijumaa, na nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Na kabla sijaomba kuletea neno la leo, niombe chukua muda huu kumwalika jirani yako, rafiki yako, kwamba kipindi chetu kimeanza. Na sasa naomba tuombe kwa ajili ya neno na ratiba iliyo mbele yetu. Baba uliye mwema, mtakatifu, mfalme wa utukufu, umekuwa mwema sana kwenye maisha yetu. Umetulinda usiku kucha na tumeamka tukiwa na nguvu na afya, ni kwa utukufu wako. Bwana, ninakuja mbele zako, ninawakabidhi hawa watumishi wako wote ambao wanatufuatilia katika kipindi hiki cha PAMBAZUKO. Nawaombea wao na mipango yao na familia zao. Bwana, wakawajilie na kutujilia, tukaone amani mpya kwa kusudi la kuletwa katika siku ya leo ya Ijumaa. Kwa damu yako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante mtumishi wa Mungu. Basi naomba tuungane sasa kuangalia mstari wa leo, mstari ambao nimesukumwa leo Ijumaa nikuletee, ikiwa kwamba leo ni tunatamatisha ratiba yetu ya wiki katika kipindi hiki cha PAMBAZUKO sasa kuna Bwana. Na katika wiki hii tumeongea vitu vingi sana, vingi sana sana. Tumekuwa na maombi ya nguvu kwenye nyanja mbalimbali. Tumeombea maeneo mengi: kazi, biashara, ndoa, familia, watoto. Na nimetamani leo Ijumaa tunapokwenda mbele za Bwana, basi tuangalie mstari wa Zaburi ya 136. Zaburi ya 136 ile aya ya kwanza inasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake, fadhili za Mungu, yeye anayetufadhili. Unajua kumfadhili mtu ni kumwekea mtu dhamana. Kumwekea mtu dhamana. Mtu anakosa, amekamatwa, yuko ndani mahabusu, wewe unaenda kumdhamini, unaenda kumfadhili kwamba pamoja kwamba amefanya makosa, lakini mimi nachukua dhamana kwamba mwachieni awe huru, ila mimi nachukua dhamana, ikitokea ameleta shida yoyote mimi nitawajibika. Kwa nataka uone juu ya upekee wa hili andiko, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake. Yeye ni Mungu ambaye anachukua dhamana ya maisha yetu, anatudhamini hata wakati ambao kiukweli hatukupaswa kudhaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wiki nzima hii tumekuwa na mambo mengi tumefanya, tumepata baraka nyingi sana, tumesafiri salama, tumeenda makazini bado salama, tumefanya mambo mengi sana, tumeona amani kwenye familia. Wako watu wanatuambia juu ya miujiza Mungu amewafanyia kwenye wiki hii. Tunaona kuna comment mbalimbali tunaziona. Ni nini? Kwa sababu ni ile neema na baraka ambayo Mungu ametujalia katika wiki hii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kurudi kwa Mungu asubuhi ya leo ya Ijumaa kumwambia Bwana, tunakushukuru kwa kuwa fadhili zako, fadhili ulizonitendea kazini wiki hii, fadhili kwenye biashara wiki hii, fadhili kwenye masomo wiki hii, fadhili juu ya ndoa yangu, juu ya mume wangu, juu ya watoto wangu wiki imekuwa ni ya pekee. Sijawahi ona amani kwa mume wangu, sijawahi ona furaha kwenye ndoa yangu kama hii, sijawahi ona kicheko kwa mke wangu kama hii. Kwa nini? Fadhili zilikuwa nasi. Wewe ambaye umetufuatia kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa, una neno la ushuhuda mbele za Bwana. Hatuna budi kumwambia Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi, umeondoa matanzi ya watesi wetu, umesafisha njia zetu, umeenda familia zetu, kwa maana fadhili zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenzangu, shukrani yako unampa nani? Mimi natamani Ijumaa ya leo tuitenge kwa ajili ya shukrani, kumwambia Bwana fadhili zako ni nyingi kwetu. Na Iko nguvu kwenye kushukuru. Unaposhukuru, Bwana anakufungulia mlango mwingine, anaifungua hatua yako mpya. Ile aya 4 nasema yeye peke yake afanya maajabu makuu. Unataka maajabu makuu kwenye maisha yako? Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Anasema ile Biblia kwanza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana akitufadhili sio kwa muda mfupi, anatufadhili milele. Fadhili tuliyoiona kwenye wiki hii, anatufadhili na Jumamosi na Jumapili, anatufadhili milele. Bwana asifiwe. Mimi ndani yangu nasikia furaha ya moyo kwa sababu nimeziona fadhili za Bwana. Nimeenda huko na huko, nimesafiri, nimepanda mabodaboda, nimepanda madaladala, nimevuka barabara, nimeona fadhili zikinilinda. Fadhili zake, fadhili zake. Nimeona familia ikiwa na afya na amani, fadhili zake. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu Ijumaa ya leo, tunakwenda kumwambia Bwana tunakushukuru kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Na hapo sasa, kama una sadaka yako unaweza ukatoa, ukaweka maneno yako ya shukrani, ukatoa hata na sadaka yako mbele za Bwana. Kwa nini? Una maneno ya kumwambia Mungu asante kwa kuwa fadhili zake. Oh, mimi kwa kweli mimi nabarikiwa na fadhili, kwa sababu fadhili za Mungu hata wakati ambao haukustahili Bwana alifanya fadhili. Yeye alitufadhili hata wakati ambao hatukustahili kufadhiliwa. Mimi sijui kama unajihesabia haki kwamba kuwa mzima hata wiki hii umeenda salama, umerudi salama. Sijui kama unasema kwamba ni haki yangu kwa kuwa nilidrive nikiwa makini nani. Kuna watu wamedrive vizuri, yakatokea lisikotokea huko, likamvamia, akagongwa na akafa. Na alikuwa kwenye haki yake. Hakwenda kwa kasi, hakufanya lafu ya overtake. Wewe na mimi kuwepo hai kwa sababu fadhili za Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie hapa. Na nataka tupate muda wa kuomba katika jambo hili. Fadhili za Mungu ni za milele. Mimi sijajua ni eneo gani ambalo fadhili za Bwana umeziona. Lakini mimi nimeziona kwenye afya yangu. Sijaumwa wiki nzima, nimesafiri, nimeenda huko na huko na huko, nimerudi salama. Nimeona fadhili za Mungu. Ndoa yangu ina amani, nimeona watoto wangu wanaenda vizuri. Fadhili za Mungu. Fadhili za Mungu. Haleluya. Na mimi naomba tuungane kwenye maombi haya pamoja asubuhi kumwambia Bwana, fadhili zako ni za milele. Ushukuriwe, utukuzwe, uinuliwe, kwa kuwa hatuna Mungu kama wewe uliye mwema kwa kiwango cha namna hii. Hata pale ambapo hatukuomba, wewe Mungu ulifanya. Hata pale ambapo hatukustahili, Mungu ulitustahilisha. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa rehema na neema na baraka na fadhili zako kwenye maisha yangu. Fadhili za uzima, fadhili za ulinzi, fadhili za kipato, fadhili za familia. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, usiku na mchana umenilinda, umeniokoa kwenye matanzi ya adui zangu, umenitoa kwenye magereza na vifungo vya watesi wangu. Na kushukuru. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya wanangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mme wangu. Sema, Yesu asante kwa ajili ya ofisi yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu. Sema, Baba asante kwa ajili ya kila ambacho umekiachilia kwenye maisha yangu. Na kushukuru kwa yote mema ya baraka, ya uweza, ya nguvu. Yesu, ninakuja mbele zako na kuinulia mikono yangu, ninaomba pokea shukrani zangu, pokea sadaka yangu, pokea maombi yangu, pokea moyo wangu. Sema, Baba wa mbinguni, na ufungua moyo wangu, pokea shukrani yangu, shukrani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, Baba, shukrani zangu naziambatanisha na watoto wangu na familia yangu na kazi yangu na biashara yangu na mifugo yangu na shughuli zangu na safari zangu naziambatanisha na shukrani yangu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtoto wako uliyenichagua kwa mfano na kwa sura yako. Ninaomba usiache kunifadhili, ninaomba usiende mbali nami. Sema, e Bwana, wanijua vyema maisha yangu na njia zangu, nitangulie sasa, nitangulie sasa, siku ya Jumamosi na Jumapili, Jumatatu na siku zote ambazo ziko mbele yangu, nitangulie Bwana. Fadhili zako nizione kwenye uchumi wangu, kwenye maisha yangu ya ndoa, kwenye maisha yangu ya uchumba, kwenye maisha yangu ya masomo. Nione fadhili zako, nione wema wako, nione uweza wako kwenye huduma yangu. Mimi ni kasisi, mimi ni askofu, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti. Nione fadhili zako kwenye maisha yangu ya wito, wito wa uimbaji, wito wa uombaji, wito wa ualimu. Nione fadhili zako kwenye karama mbalimbali. Ninaomba Bwana Yesu, nijalie neema yako, usiniache peke yangu. Niinue Bwana, nitetee Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako huyu, kwa unyenyekevu mkubwa amenyenyekeza mbele zako akikushukuru kwa ajili ya wiki hii iliyoanza siku ya Jumatatu, na leo Bwana tunakwenda kutamatisha maombi haya. Asante kwa ajili ya masomo ambayo Mungu umetupa kuyaachilia katikati ya watu wako. Asante kwa ajili ya maono haya ya kipindi hiki cha mapambazuko, Anza Siku na Mungu. Asante kwa ajili ya kila ambacho Bwana unakifanya kwenye maisha yetu. Tunaona baraka yako, tunaona neema yako, tunaona uweza wako, tunaona fadhili zako. Wewe ni Mungu usiyechunguzika, Mungu wa fadhili, Mungu wa neema, Mungu usituache Bwana. Katika yote tunayopitia tufunike kwa mbawa zako, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, e Mungu, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako siku ya leo na ikabidhi kwako. Siku ya Ijumaa iwe ya baraka, iwe ya neema, iwe ya ushindi, iwe ya kibali, iwe ya fadhili, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, pokea wema wako, pokea nguvu zako, fadhili ni zako, wema ni wako, nguvu ni zako, hakuna kama wewe, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Sante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Sante Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Naliinua jina lako Bwana Ijumaa ya leo, naliinua jina lako Bwana asubuhi ya leo, naliinua jina lako e Bwana. Mapambazuko ya asubuhi, ninaomba e Bwana kwa ajili ya alasiri, kwa ajili ya mchana, kwa ajili ya jioni, kwa ajili ya usiku, tuone fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Namwombea mama ambaye ni mjamzito, yuko hospitali saa hii, anasubiria saa ya kujifungua kwake. Bwana mwenye nguvu zote, fadhili zako, fadhili zako ziwe juu yake. Na waombea watoto wachanga waliozaliwa na changamoto mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Fadhili zako Bwana, watoto wachanga ambao wamezaliwa na changamoto, mgongo wazi, mdomo wazi, katika jina la Yesu Kristo e Bwana. Watoto ambao wamezaliwa njiti, na waombea nguvu zako Bwana. Pita huko Muhimbili, pita Mwananyamala, pita kila mahali, kila hospitali, nenda Temeke, nenda kila mahali, nenda Ilala, ponya, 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 inua watoto hao e Bwana. Fadhili zako watoto hao wasife, wasife Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Maadamu wamezaliwa wakiwa hai, wasife kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu zote, ninaomba fadhili zako, nenda kwenye mahakama mbalimbali, mahakama za vijiji, mahakama za wilaya, mahakama za mikoa, mahakama za rufaa. Nenda e Bwana, Court of Appeal, kwa damu yako Yesu Kristo Bwana, nenda kila mahali, kutana na watu ambao wana kesi ambazo hazina majibu, hazina msaada. Wewe fadhili zako Bwana ziwajilie watu hao ambao wamekaa mahabusu kwa miaka mingi, hawana msaada, wanakandamizwa, wanaonewa. Bwana, fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Kama ndugu yako yuko mahakamani, yuko mahabusu, yuko popote pale, lakini anakandamizwa kisheria, naomba tuombe ya maombi. Sema, ee Mungu Baba, naachilia damu yako Yesu katikati ya familia yangu, juu ya masingizio ya kesi kwa ndugu yangu, kwa mpendwa wangu, rafiki yangu, jirani yangu, kesi hii ambayo Bwana inamkabili, tunaomba fadhili zako, umfadhili we Bwana Mungu. Inawezekana kabisa ana hatia, ana hatia, lakini Bwana fadhili zako zimfuatilie. Sande Bwana, tunawaombea madaktari wanaofanya kazi ya utabibu, tunawaombea Bwana, wape moyo wa upendo, moyo wa binadamu. Walioko hospitali za serikali tunawaombea Bwana, hospitali za private tunawaombea Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Fadhili zako kwa wanafunzi wa level mbalimbali, kuanzia kindergarten, shule ya msingi, sekondari hadi level. Damu yako Yesu Kristo, wanafunzi wa vyuo vya kati, wa vyuo vikuu, tunaombea Bwana fadhili zako, hasa wale ambao wamekosa ada, wamekosa mahitaji mbalimbali, wasiache kusoma, waendelee mbele kwa damu yako Yesu Kristo. Fadhili zako Bwana juu ya wanafunzi ambao wameingia kwenye taabu za maisha, roho za uvutaji wa bange, madawa ya kulevya, roho za ulevi, roho za uzinzi, utukutu, kiburi, katika jina la Mungu. Fadhili zako juu ya watoto wetu hao walioko mashuleni, Mungu ajalie kujitambua, wajalie mapepo ya uharibifu mashuleni, toka, achia watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Naombea watumishi mbalimbali kwenye kila kada, kwenye kila eneo, nawaombea e Bwana, waangalie watumishi wako, waangalie Bwana wako ambao wanapita kwenye hali ya kukataliwa. Mungu aliye hai, nenda ukawaguse, ponya majeraha yao Bwana. Mungu, angalia hizo huduma mbalimbali, makanisa mbalimbali, angalia Dayosisi ya Dar es Salaam katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu, ninaomba neema yako juu ya mtumishi yote ambaye anapita kwenye taabu mahali pote pale. Bwana, rehema zako ni nyingi, fadhili zako Bwana juu ya watumishi wako, usituache Mungu aliye hai. Naomba kwa ajili yangu pia mwenyewe, damu yako Yesu inifunike na nguvu zako na fadhili zako Bwana Mungu, nipe kibali katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa ajili ya wema na rehema zake. Naomba kwenye kipindi hiki cha PAMBAZUKO, kipindi hiki kipe kibali kwa damu yako Yesu Kristo, na kila ambaye anafuatilia kipindi hiki Bwana akafunguliwe, akabarikiwe, akainuliwe, akaponywe, akaone utukufu wako Jehova, kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana, ninaomba Ijumaa ya leo iwe ya baraka, iwe ya neema, iwe ya ushindi kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninaomba pia semina inayoendelea leo jioni ya kongamano la mfungo, ninaomba Bwana achilia nguvu zako za mahudhurio, watu wengi tukajae na kuhudumiwa. Namwombea mtumishi wako Charles kwamba mjalie neema yako e Bwana Mungu mwenye nguvu zote na uweza wake. Naombea mkesha wa dayosisi leo hapo Ubungo kanisani, damu yako Yesu yatangulie. Mungu, endelea kuomba na maeneo mengine, ombea biashara zako, ombea mipango yako, ombea familia, ombea watoto wako maboarding huko, wako mavioni huko, endelea kuwaombea, maana Bwana yuko mahali hapa. Fadhili zake, tuombe fadhili za Bwana kwenye maisha yetu, kwenye uchumi, kwenye kila eneo la engo ya maisha yako, fadhili za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea Bwana akutunze, akutetee, akupiganie, akutunze kesho Jumamosi, akutetee Jumapili, na uende kanisani kusali, na Mungu akitupa neema Jumatatu tutakutana tena hapa kwa ajili ya kipindi cha PAMBAZUKO. Anza siku na Mungu. Nami naomba nikutakie baraka, baraka za Roho Mtakatifu, baraka za Mungu Mwana, Mungu Baba zikujae, zikuende na wewe, zikutetee na kukupigania, na ukaone badiliko la fadhili za kimungu kwenye maisha yako. Na katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wako Father Herman Bende Madare wa Kanisa Anglikana BATHOLOMAYO hapa Ubungo. Kwa neema ya Mungu nikukaribishe sana. Leo saa 10 tunaendelea na maombi ya mfungo, na kesho na usiku sasa tutakuwa hapa na timbuli timbuli la maombi, kusifu, kuabudu. Tutakuwa na waombaji mbalimbali. Mtumishi wa Kristo Mwangila, tutakuwa na Baba Askofu Jackson, tutakuwa na watumishi mbalimbali, tutakuwa na makasisi wengi. Njoo tupate muda wa kufurahi, kumchezea Mungu, kumshukuru Mungu. Ni mkesha wa kuweka alama, na tutakwenda kuweka alama katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, usiangalie dhehebu, wewe si ni dhehebu gani, njoo tuungane pamoja tumtukuze Mungu. Mungu akubariki sana. Nikutakie weekend njema. Tukutane Jumatatu kwa neema ya Mungu. Shalom, shalom.